Sehemu ya kupata kinono kwa nguvu ya utume, wakishuhudia naona Father Kanisio, kama kuna kitu kinatoka mdomoni hivi cheupe, kizuie, tukizuie bado. Jamani, makofi, makofi wakati Baba Askofu mcha Mungu anakata. Tena sio kila sehemu, kuna sehemu fulani hivi hapa kwa juu, kwa mbele, kwa chini, kwa katikati hapa. Askofu mcha Mungu anatuandalia ndafu na imekatwa kitaalamu kweli kweli. Baba Askofu mcha Mungu, naona uso wako kama bado haujajibu kitu fulani, kuonja kwanza. Ehe, hebu tuonjee Baba Askofu mcha Mungu. Hizo tabasamu lako tulizoea. Ehe, anaonja Baba Askofu mcha Mungu, naona anatabasamu. Makofi jamani. Baba Askofu mcha Mungu anasema hii ndafu sasa na iliwe. Sasa na iliwe. Basi Baba Askofu mcha Mungu, sitaki nikusemee, naomba utuseme mwenyewe juu ya ndafu baada ya kuionja na namna ambavyo utaishirikisha.
Ingafu baada ya kuionja ni tamu sana,
Makofi.
na nitaomba kati ya hao mapadri wapya mmoja achukue kipande kimoja akampatie Baba Askofu Mkuu, alafu pia na mwingine pia achukue kingine ampatie Baba Mwadhama pale, alafu baada na kingine kwa Baba Msomba na yule askofu kutoka Malawi. Baada ya hapo sasa mimi na Monsinyo balozi wa Nunsiature kule. Baada ya hapo sasa mimi nitakuja kuwalisha. Haya.
Zoezi la ndafu linaendelea. Baba Askofu mcha Mungu na hakikisha vijana hawa wanaanza utume wakitesti something good, something sweet. Ehe. Kwa upendo kabisa nawapatia mababa mapadri wapya ndafu aliyoiandaa yeye mwenyewe na kuwapatia.
Nimemaliza kazi yangu. Asanteni, nimemaliza kazi. Haya. Na hii
Asante sana baba. Basi mapadri wapya mkiwa wameendelea kusimama hapo, sasa linafuata zoezi la kukata keki. Niombe basi hii ndafu iondolewe hapa kwa ajili ya kuiandaa zaidi ili sote tuweze kushiriki. Baba Askofu Msaidizi Stefano Musomba, tunakuomba sasa ujongee mbele ukiwa na hawa mapadri wapya uweze kukata keki hii. Keki hii imeandikwa hongereni mapadri wapya. Kwa sababu askofu mkuu tashika kisu na mapadri. Kuna kitu kinaonekana kama kitambaa, na mimi nitaka nikisogeze kwenye hii keki, kumbe sio kitambaa, iko ni sehemu ya keki yenyewe. It's an icing sugar, imetengenezwa kwa namna ambayo unaweza ukadhani kitambaa. Na Baba Askofu Mkuu anataka kukiona, Baba Askofu Musomba anataka kukisogeza, kaona kumbe ndio staili ya keki.
Jamani, keki imepangwa vizuri sana. Kila kitu hapa kinaliwa. Nadhani hata hii ni aina ya keki, sehemu ya keki. Basi Baba Askofu Mkuu, sasa mapadri wapya, naomba mnyanyue mikono juu, mkono wa kulia. Mapadri wapya, mnyanyue tu mkono wa kulia, sio kama mnabariki, kama mnataka na nyinyi kukata keki. Ehe. Nyosheni kwenye keki, nyanyueni juu mikono. Naona Baba Askofu amenyanyua juu. Haya, Baba Askofu anaposhusha kwenye keki na nyinyi mnashusha taratibu pamoja naye. 1, 2, 3. Makofi, makofi Baba Askofu amekata keki. Makofi, makofi sana. Basi mapadri wapya jongea hapo karibu, Baba Askofu akiandaa keki hiyo. Naomba nipate 4. Napata 4, 4, 4, 4, 4. Baba Askofu anaikata vipande vya kushiba. Kwenye viti anaweka. Sasa Baba Msomba, naomba kwanza uonje hiyo keki. Baba Askofu Msomba anaonja hiyo keki. Piga makofi. Sijui labda unaweza kutuelezea kidogo kama uliwashirikisha wengine.
Si mtaalamu sana wa kuonja, lakini walau ni tamu sana.
Asante Baba Askofu, makofi jamani. Basi sasa Baba Askofu Msomba, kwa upendo basi washirikishe mapadri wapya keki hiyo.
Tutafanya mtindo ule ule, tutawapitia mababa, kila mmoja atachukua kipande na kumpatia baba. Tutaanza Mheshimiwa Askofu Mkuu Mwadhama, tutaenda kwa pacha wangu kule na Monsignor na askofu mgeni wote.
Mziki wakati zoezi hilo la kushiriki upendo na shukrani likiendelea.
Iondolewe iende katika utaratibu wa chakula. Lakini tukisha fanya zoezi la kufungua champagne hapa ambapo kuna champagne 7 zitafunguliwa na ndugu wa mapadri wapya, mmoja kutoka katika familia, kutoka katika kila familia. Kwa hiyo katika meza hizo mlizokaa wazazi na ndugu wa mapadri wapya.